Haya bwana msikilizaji, nilikwambia kocha ambaye aliwahi kumfundisha nyota huyo, ndugu yangu Mtipa, tupo naye kwenye line hapa, atuambie kwamba ni mtu wa wapi na yeye aliwahi kumfundisha na mtu wa aina gani. Ndugu yangu Mtipa, karibu sana, jitambulishe bwana.
Naam.
Unaitwa nani bwana? Wewe jitambulishe ili watu wajue.
Mimi naitwa kocha Mtipa, ni mwalimu wa, ni mimi ndo nimemtoa Chobwdo, ni mwalimu wake.
Sawa, tuambie Chobwdo kwanza ni mtu wa wapi? Kuna mtu hapa ameniuliza swali kwamba Chobwdo yeye ni mtu wa wapi?
Chobwdo ni mzao hapa kwa Singida na ni Mnyiramba, yaani mzao wa Singida Mnyiramba, kwao ni Kibaoni.
Aha, kwao Kibaoni. Tuambie bwana, Chobwdo alikuwa mtu wa aina gani wakati unamfundisha wewe?
Wakati namfundisha Chobwdo alikuwa ametoka timu moja wanaita Spurs, ilikuwa anafanya mazoezi pale Peoples. Kwa hiyo sisi tulivyoanzisha timu za vijana hapa Muhanga Football Club, akawa amehamia kwetu 2014. Alikuwa mdogo sana kama na miaka 13 au 14 hivi. Kwa hiyo alipokuja kwetu, alivyojiunga, tukawa tumeenda naye kwenye mashindano ya Afrika Mashariki na Kati pale Alliance Mwanza. Kwa hiyo tangu hapo Chobwdo akawa ni mtu anayependa sana mazoezi, yaani yeye ndo akawa anahimiza wenzake mazoezi, hata siku za weekend anataka tufanye mazoezi tu. Kwa hiyo ninapokueleza hivyo, ni mtu ambaye alikuwa juhudi zake alianzaga nazo tangu siku nyingi sana.
Ah, kwa hiyo alikuwa ni mtu wa juhudi kweli kweli. Tuliambiwa kwamba yeye bwana hata shule wakati mwingine alikuwa sio sana, yani hapendi sana zaidi ya mazoezi.
Mwaka 2015 alikuwa mdogo mdogo sana. Nilicheza na Alliance pale Mwanza, tukawa tumewafunga goli 3. Nakumbuka James Bwire alimchagua awe ajiunge na kituo chake sasa. Lakini alikuwa sio mtu wa shule sana. Wewe unavyojua wale mara nyingi waga ni shule mpira, shule mpira. Kwa hiyo kama baki kwetu kuendelea na mazoezi. Yaani yeye nilikuwa ni mtu wa mpira tu. Kwa mfano labda mazoezi yetu yanaanza saa 10, yeye anakuja uwanjani saa 9 yuko uwanjani. Unamkuta anafanya mazoezi.
Aha. Na ulitegemea ipo siku moja huyu bwana angeweza kuchomoka?
Tegemea kwa sababu alianzaga juhudi tangu siku nyingi. Na ilivyokuja kupanda daraja Singida United naye akawa amecheza timu ya under 20 pale. Mimi ndo nilimchagua akawa captain. Kwa hiyo ndoto zake ilikuwa ni kufika mbali. Na ilifikaga kipindi kocha yule wa Singida United zamani Prujin alikuwa ananiuliza mara kwa mara, na maana kocha anioni hata kunipandisha timu kubwa. Yaani mtu wa juhudi tangu siku nyingi.
Sawa, sasa ili swali nataka nikuulize la kichokozi kidogo.
Naam.
Nyinyi mnafanya kazi kubwa sana makocha na hatimaye nyinyi mko vile vile. Vipi, unawasiliana naye?
Yaani anavyozungumza hapa niliwasiliana naye leo saa 10, lakini kwa sababu ana mchezo kesho sio na Simba, kwa hiyo nimemwacha kwanza concentrate na mchezo.
Anacheza na Simba ndiyo kesho.
Hata kwenye kituo chetu hiki sometime tunatupitia tupia mipira, jezi, yaani tukiwa na shida yeye ndo anatupigia, sio kwamba sisi tunampigia.
Aha. Na unaokota?
Tunaokotokota. Lazima.
Halo.
Naam.
Bwana Mtipa?
Naam.
Bwana mimi nikushukuru sana. Basi tu nani Singida City wanaendeleaje nao?
Singida City tuna maandalizi, tunasubiri ligi ya mkoa ianze. Maana mwaka huu tumesema inshallah Mungu akijalia lazima tuende kanda msimu unaokuja.
Ala. Bwana mimi ni kushukuru kwa muda wako. Nafikiri wale ambao walikuwa wananiuliza juu ya Chobwdo ni wapi, wamepata kusikia kutoka kwa kocha ambaye amemfundisha. Unawaambiaje vijana wa Singida sasa ambao wanatusikiliza na wale wengine pia wanatusikiliza kupitia mikoa mbalimbali juu ya masuala kutokata tamaa na futiboli kwa ujumla wake?
Yaani naweza kuwaambia kwamba lazima uwe na malengo, sio unacheza tu mara leo uko huku mara uko huku. Mimi nakumbuka Chobwdo alivyokuja kwetu hajaendaga timu zingine zaidi ya kwetu. Ametokea timu moja ilikuwa inaitwa Muhanga Football Club. Baada ya Muhanga Football Club akaenda tena timu ya Singida United under 20. Alipotoka hapo baadaye akaenda Arusha kutafuta tafuta mambo ya kutoka toka hii.
Kwa alivyoenda Arusha ndo akawa amepata njia ya mafanikio.
Mtipa, naomba nikushukuru sana bwana.
Nashukuru sana kiongozi wangu.
Na haya bana, baadaye unitumie picha ili niweke mambo sawa sawa. Picha yako kama unayo na Chobwdo.
Na kutumia paka za zamani akiwa na miaka 13.
Basi utakuwa umetisha, nitumie zote sasa hivi.
Ah, nakutumia sasa hivi.
Haya bwana, huyo ni kocha Mtipa ambaye amewahi kumfundisha Chobwdo, na kama ambavyo umeweza kumsikia hapo akithibitisha mwenyewe kwamba alikuwa mtu wa namna gani na alikuwa anapenda michezo, yani yeye ni mtu wa michezo. Na kuna jamaa mmoja yuko kwa Mpembe hapa aitwa Mudi, ni moja ya kampani zake moja ya kampani zake, na alikuwa anacheza. Huyu Mudi anacheza, anajua sana mpira, sema ndio hivyo ndio hivyo, tufanyaje tena? Lakini mwisho wa siku kila kitu kinaenda huyo huyo kila kitu kinaenda kwa wakati wake. Na 2014 ukimwangalia, je, bonge la baba, lakini ukijumuisha kama miaka 14, 2014, ina maana sasa hivi atakuwa na miaka takriban 20 na.